Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada CARRYMASTORY pamoja na hizi harusi ndoa za hizi kapu ambazo kwa sasa kiukweli zina trendi, ambapo Jux kashafanya lake kwa Priscilla, Hamisa Mobetto tarehe 15 na Aziz Ki. Sasa CARRYMASTORY amehoji kwamba vipi kuhusiana na Diamond na Zuchu, na wao pia vipi, mbona wao hawajatoa ratiba yao ikoje koje? Kwa sababu hawa wengine tunaona tayari mambo yameshafanyika, ambapo Jux na Priscilla tayari, kwa sababu hizi ni ndoa ambazo zinatarajiwa kufungwa mwaka huu, ambapo ratiba iliyopo ni Jux na Priscilla, Hamisa na Aziz Ki na Zuchu na Diamond Platnumz. Sasa hapa ya Jux na Priscilla tayari, Aziz Ki na Hamisa tarehe 15. CARRYMASTORY anahoji vipi kuhusu Zuchu na Diamond Platnumz, ambapo CARRYMASTORY anasema nina furaha sana Hamisa kuolewa, kapo zangu pendwa. Kapo zangu pendwa ni hizi, ambapo ni ya Hamisa na kwamba kapo yangu pendwa, kapo zangu pendwa ni hizi, ambapo kuna Jux na Priscilla, Hamisa na Aziz Ki. Sasa ameuliza ile kapo ya tatu wanaoana kweli, ili tukamilishe hizi ndoa za mastaa mwaka 2025, ambapo komenti za watu hapa ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba Mama Dangote anakesha kwenye mizimwi akitaka ile ndoa isifungwe. Huyu akacheka kweli kweli, kwa sababu kwamba au sio, kwa sababu kwamba utafika muda wake tu. Huyu akasema pia kwamba atapata pwaguzi. Huyu akaja mwingine akacheka kweli kweli, kwa sababu kwamba mwaka 2025 ni mwaka wa ndoa, yani kila aliyekuwa ana kwamba kila aliyekuwa kwamba aliyekuwa anaokota. Okay, hapa alikuwa anamaanisha kwamba aliyekuwa anaota ndoa mwaka huu apate mume aolewe. Na waombea Mungu awafanyie wepesi kwamba bwana mwaka huu ni mwaka wa ndoa na mastando hivyo. Tayari wameshatufungulia dimba, ni mwendo wa kuoana tu. Kwa sababu kwamba kwa hivyo Hamisa anaolewa akiwa na mimba, alafu yule mwingine akapigwa matukio akiwa na mimba. Akacheka kweli kweli. So huyu hapa anasema eti kwa Hamisa anaolewa akiwa na mimba, alafu yule mwingine akapigwa matukio akiwa na mimba, maana yake wanamzungumzia Vanessa. Yakasa kwamba ila we dada acha tu. Kwa sababu kwamba kwani ana mimba Hamisa? Kwa sababu kwamba nasikia ana mimba. Yakasa kwamba shida Hamisa kavaa nguo zote, sijui atavaa nini siku ya harusi yake. Shida Hamisa kavaa nguo zote, sijui atavaa nini siku ya harusi yake. Yakasa kwamba kashafunga. Anasema kwamba kashafunga ndo tayari, bado sherehe. Kwamba ndoa kashafunga tayari bado sherehe. Yakasa kwamba CARRYMASTORY, Team Mobeto, tuna vijora vyetu au vipi? Yakasa kwamba kabla ya Ramadhani ile ndoa ya tatu itakuwa tayari. Maana yake ya Diamond Platnumz na Zuchu. Kwa sababu kwamba unajua unapozungumza kuhusu jambo alafu mbele unacheka ni kama haupo serious au unasanifu. Yakasa kwamba nyie, kwa hiyo sasa hivi wanaoa wa muda mchache, kwamba kwa hiyo sasa hivi wanaoa, kwamba nyie, kwa hiyo sasa hivi wanaoa wa muda mchache nyie. Kwamba bwana ni mahusiano ya muda mchache tu. Mahusiano kama ya Juma Jux ni wana kama miezi 6 hivi toka wamekutana, lakini tayari sasa hivi ndoa. Yakasa kwamba ongeza ada yangu itakuwepo hapo. Yakasa kwamba you killing the boy of course. Yakasa pia kwamba wewe upewe cheti cha umbea.
Huyu akasema pia kwamba Diamond na Zuchu, Diamond amuoe Zuchu. Yaani siku Diamond akimuoa Zuchu mimi nitafurahi sana jamani, maana wale watu mimi nawapenda sana. Huyu akasema kwamba hongera sana kwake na Mungu awatunze aisee. Huyu akasema pia kwamba hey, kwa sababu kwamba zote tunazo, zote tunaenda nazo, bado ya Zuchu ili pakamilike hapo. Huyu akaja akasema pia kwamba olewa na wewe basi na sisi tukuposti. Akasema pia kwamba ataolewa tu. Kwa sababu kwamba imagine wambea wanateseka kuliko hata mwenye shughuli, kutaka kujua Zuchu anaolewa lini. Yakasema pia kwamba ya tatu Diamond na Zuchu hao isiwekwe kwenye ratiba. Yakasema pia kwamba unatuchosha na wewe, anasema kwamba muda wote Zuchu anaolewa lini, tumechoka jamani. Yakasema kwamba Mr. Key 2025, let's go. Kwa sababu kwamba kule naona tena kafuta picha zake na Diamond Platnumz, penzi lina misukosuko lile da. Anasema kwamba ila wataoana tu. Kwamba bwana Zuchu aliweza kufuta picha akiwa na Diamond Platnumz. So hapa anasema penzi lina misukosuko kweli kweli. Muda wote liko hivi. Misukosuko kama yote. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba kama unaona kama nauona mdomo wa Esma Platnumz na Mama Dangote, anasema kwamba hatimaye mchawi kapata mchawi mwenzake. Haya bwana. So huyu hapa anasema eti kama anawaona kina Mama Dangote na Esma. Anaenda mbali zaidi anasema mchawi kapata mchawi mwenzake. Haya bwana. Huyu akasema pia kwamba nasemaje? Anasema kwamba wote ikawe heri, wakazae na watoto wema. Kwa sababu kwamba after hizo ni wewe, inshallah. Napenda Jux, sija kwamba napenda Jux sijasia ame kwamba napenda Jux sijasikia amezalisha mwanamke alafu akamwacha. Yakasema kwamba hongeza na ya Juma Lokole pia.